Kwa hiyo wito wangu mimi ningelisema bwana, wale wengine wenye shule za serikali, kwa sababu hawabagui shule za serikali na shule za watu binafsi, watu tuchukue hii fursa katika kuboresha shule zetu kwa kuwajengea watoto, jambo la kwanza kujiamini, kujengea watoto uwezo wa kufikiria na kuhoji mambo badala ya kupokea tu na kukariri mambo kwa ajili ya mitihani. Kwa hiyo na pia wameweza kutusaidia sana na kuwawezesha walimu ili waweze kufundisha elimu ambayo inaweka mazingira ya wanafunzi na walimu kuweza kujadiliana zaidi ya kuwa kwamba walimu kama ni watoaji tu na wale watoto wanafunzi ni wapokeaji tu. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja la muhimu sana sana katika elimu yetu. Za msingi zaidi ya 400 hapa nchini. Sio tu shule za kanisa, lakini shule zote kwa ujumla zimefaidika sana na huu mfumo wao wa kuboresha elimu. Hawajaja kubatilisha mitaala yetu, lakini ni kuboresha mitaala na zaidi kuweza kuwajengea walimu na wanafunzi uwezo wa bora zaidi wa kujifunza, kuweza kukaa vizuri kufuatana na sera ya elimu. Sasa mnaweza kusikia juu ya elimu, masomo ya amali yanatolewa katika Wizara ya Elimu nje ya pamoja na ule mtaala wa kawaida.
Ya matokeo ya shule kwa mitihani ya kiwango ya kila mwaka. Kwa hivyo ikiwa kwenye kidato cha pili, cha nne, cha kawaida, ndio tunafuatia matokeo tuone ikiwa kazi yetu inasababisha hata mabadiliko kwenye matokeo, ikiwa wanafunzi wetu wanapita hata vizuri zaidi. Kwa hivyo tunatumia vipimo mbalimbali, kama ni shule ngapi, walimu ngapi wamefundishwa kwenye mbinu zetu mbalimbali, na kimsingi matokeo kwenye mtihani. Lakini pia tukitazama mwanafunzi huyu, kama tuko na wengi hapa nyuma, tunaona huyu, je, amekomaa, amewajibika, ameelewa mambo ya dunia, anaweza kutatua matatizo ya maisha ya kawaida. Ndio ya kipaumbele kwetu vile vile. Sio mtihani tu, bila shaka ni kimsingi, lakini mtu huyu ni mtu wa kujenga na
Kwa sababu wao hutumia mitaala ya elimu ambayo inaandaliwa na taasisi ya elimu katika shughuli zao zote za kila siku. Shirika hili la Opportunity Education wao hutumia Quest ambazo huwa zimepakiwa au maudhui ambayo yamepakiwa kidijitali. Niweze kusema tu kwamba huwa wanatumia vyombo kama vile kompyuta, vishikwambi, laptops, wanahifadhi zile quiz ambazo ni maudhui ambayo hutumika katika kuwafundisha wanafunzi mahiri mbalimbali au ujuzi mbalimbali ambao serikali inakusudia kila mtoto atakapomaliza shule aweze kupata ujuzi huo. Aidha, niweze tu kusema kwamba shirika hili limekwenda sambamba na mtaala mpya huu ambao tunakwenda nao kwa sasa, mtaala ulioboreshwa, kwa kusema kwamba maudhui ambayo yanapakiwa katika vishikwambi hivyo au ambayo wanayatumia katika kufundisha wanafunzi ni ambayo yanawapa wanafunzi ni njia ya kuweza kutambua, kujitambua, kujielewa kwanza wao wenyewe, kujifahamu, kuwa na discipline na vile vile kuweza kujua kwamba mimi nitakapomaliza shule nitakuwa nani. Watakuwa na uwezo wa kuweza kuchagua, kujichagulia wao wenyewe wakishirikiana na wazazi, kwa sababu mitaala yetu inashirikisha wazazi pamoja na jamii.
Chini ya program ya Quest Forward Learning, mfumo ambao tulikuwa tukitumia tablet kujifunza na kupata maarifa mbalimbali.
Mfumo huu umenisaidia mimi hapa mpaka nilipo, ni huu mfumo umeniwezesha hata naweza kusimama hivi nilivyo, kwa sababu vipo vitu vingi, zipo skills nyingi ambazo tulizipata kutokana na methodologies ambazo zilikuwa zinatumika kwenye huu mfumo, ikiwemo confidence au kujiamini. Methodology mojawapo ambayo ilikuwa ikitumika katika tunafundishwa ni kushare katika magrupu. Na katika kushare tulikuwa unajielezea kwa mwanafunzi mwenzako, anakusikiliza, unashare naye vitu mbalimbali, jinsi ambavyo unafikiri. Kwa hiyo kile kitendo cha kushare kwenye magrupu kilitusaidia sisi na kutujengea sisi kuweza kujiamini. Lakini kingine ni communication skills, namna ya kuongea na wengine. Kwa kweli tumejifunza, au mimi hapa nimepata communication skills kwa namna ambavyo nilikuwa nikidiscuss na wenzangu kwenye magrupu, nikaelewa namna ambavyo ninaweza kucommunicate na huyu, naweza kucommunicate na ambaye yuko katika hali fulani, naweza kucommunicate na ambaye yuko katika hali fulani. Lakini kitu kingine nilipata leadership skills.
Kuachana na mambo yote, kuna program za extracurriculum activities kama Pathways na TBD. Pathways ni program pia inayotolewa na Opportunity Education kwenye shule zetu ambazo tunazisoma, ambapo wanafunzi wanajifunza namna ya kuishi kiuadilifu na kuweza kuzifikia ndoto zao. Tunajifunza ni kwa nini tulenge maeneo fulani na tupambaneje ili tuweze kuyafikia. Lakini pia tunaongelea kuhusu Thinking by Designing, tunaongelea kozi ambayo inatolewa pia Nebraska, Marekani, ambayo ni kozi ya chuo inatusaidia sisi kuweza kuwa designers, namna ya kujifunza kusolve matatizo yaliyo katika jamii yetu kulingana na matakwa ya wanajamii wenyewe. Kwa hiyo katika jamii ya sasa watu wengi wanataka kufanya mambo mengi na mabadiliko makubwa bila kujua watu wanataka nini. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu anayehudumiwa ndio chanzo cha mabadiliko. Kwa hiyo yeye ndo anahitaji huduma, kwa hiyo tunapaswa kujua anataka nini. Kwa hiyo Thinking by Designing imetusaidia kujua namna ya kutatua matatizo, sio kwa ajili tu ya wanajamii, lakini pia kwa ajili yetu tuweze kupatia fursa za kiuchumi kwa watu ambao wanapitia shida tofauti tofauti, labda waseme hakuna ajira na vitu kama hivyo. Sisi tumeshaweza kutatuliwa kwa sababu tunaweza kutatua mazingira kwa namna ambavyo inaweza ikatuingizia na.